Mkurugenzi mkuu wa bima ya afya ya SHA Robert Ingarisa amesisitiza madai yote chini ya SHA ya takriban bilioni 3.7 yatalipwa mwisho wa mwezi huu kwa hospitali zote humu nchini. Zaidi amesema kwamba wafanyikazi walio chini ya bima ya awali ya NHIF sasa wako chini ya SHIF kwa miezi 6 ili kubaini wafanyakazi watakaobaki chini ya bima hiyo ya SHA.
Mpito kutoka bima ya afya ya NHIF hadi SHIF umewaacha wafanyikazi zaidi ya 100 wasijue pa kwenda, huku wengine wakiwa na hofu ya kupoteza posho yao. Hivi leo mkurugenzi mtendaji wa SHA ametangaza wafanyikazi hao sasa wamerejeshwa chini ya bima ya SHIF wakisubiri miezi 6.
22nd of this month, all the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment in any other public organization.
Kadhalika, wanaopendelea kuacha kazi mapema wameahidiwa kuwa watapata fidia zao vilivyo. Rais William Ruto alitangaza bima mpya ya SHIF italipa madeni zote kuanzia Oktoba, mwisho wa mwezi huu.
3.7 billion that had been promised last week has since been disbursed to the healthcare providers, 1.25 being against the pending NHIF claims, 1.1 against the Linda Mama program, and then we have disbursed 1.35 for primary health, bringing the total 3.7. We are working towards settling part of the SHA claims before the end of this week. We shall be disbursing against the SHA claims. To date, we have close to 3.7 billion in amounts in claims generated since we rolled out to SHA.
Helen Aura, NTV.